Wakaniambia, baba, unajua hatujala. Nikawaambia tuombe. Tulipokuwa tunaomba, mimi nikawaambia kama Mungu alivyomlisha Elia na nyinyi atawalisha hivyo hivyo. Semeni amen. Wakasema amen, wakaondoka. Wanavuka ule uwanja wa Tanganyika Packers, wanatembea, wakamwona kunguru amebeba mkate kabisa live, akawadondoshea mkate. Mkate kabisa, sio kipande cha mkate mmoja, ule mfuko wa silesi zote zile huwa ziko 8. Wakaanza kujiuliza, mbona silesi zote 8, mbona nzito kunguru kuzibeba hewani? Amebeba sasa. Akadondosha. Wakaanza kuangalia, huu utakuwa ni mkate au ni mauzauza? Kuna mambo mengine nashindwa kukwambia. Nashindwa kukwambia. Wakati mwingine Mungu anakupa kila kitu, lakini umefichwa machoni. Wakati mwingine unakuja kugundua baadaye kabisa kwamba alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliopata bahati ya kumpokea aliwapa uwezo. Hebu sema uwezo. Nikupe kisa. Unasikia? Nikupe nini? Kisa cha kweli. Cha nini? Cha kweli. Wakati tunanunua eneo hili hapa, likatokea jambo, hati yetu ya kanisa. Kuna mzee mmoja alikuwa anakaa hapo jirani yetu, anaitwa Mzee Baisi. Akawa mshirika wetu hapa. Tulikuwa wachache, mshirika wetu kabisa. Mwaminifu, mpaka akawa kwenye sehemu ya finance. Alafu akaniomba, askofu, ile hati ya kanisa kwa sababu kuna mambo fulani hamjakamilisha, naomba niichukue. Nikampa. Nilipompa akaniambia, nilikuja hapa kanisani kusali kuitafuta tu hii hati, hamuipati ng'o. Kwa hiyo akaanza utaratibu wa kuibadilisha ihamie kwa jina lake. Yaani amekaa mwaka mzima, amekuwa mshirika, kumbe ni mshirika mbuzi. Anasubiri ile hati, ameondoka nayo sasa. Akaanza kupima upya abadilishe. Sasa mimi nitafanyaje? Nikaamua kufunga siku 40. Sina msaada sasa. Sina hela, sina chochote. Nikaamua kufunga siku 40. Ilipofika siku ya 35, mawazo yakanijia, nenda ukamwambia akupe hati. Na amekaa pale nje. Nikatoka kwenye maombi, nafunga na suruali yangu, nikatembea mpaka pale. Nikamwambia mzee, nimekuja kuchukua hiyo hati. Hakuniuliza. Akaingia ndani. Nakwambia kweli kabisa. Akaingia ndani, akanipa hati. Na mimi nikachukua hati nikarudi. Baada ya muda akaanza kuitafuta yeye mwenyewe. Hati imepotelea nyumbani kwake. Anaitafuta, alinipa yeye mwenyewe. Nikaja nikamalizia maombi kule, maana kile kilichotoka ndicho kilileta hati. Nina mambo mengi ya kukuhadisia. Kuna kijana mmoja anapiga keyboard anaitwa Amos Mwangela. Amos Mwangela nilikuwa na train na wafundisha, nikamwambia nendeni mkashuhudie. Kuna mama mmoja alikuwa ameokoka wakati ule, sasa alikuwa ni nesi wa Muhimbili. Hakuna hela. Kijana Amos Mwangela yule ana miaka kama alikuwa anasoma nafikiri darasa la 5. Wakaenda na Frenki, mwingine alikuwepo Frenki. Nimewatuma kwenda wakamshuhudie mama mmoja kule, unavuka Tanganyika Packers kule nyuma, wanakwenda kwa mguu kutokea hapa. Kwa mguu wanakwenda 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 wanakwenda. Wakaniambia baba, unajua hatujala. Nikawaambia tuombe. Tulipokuwa tunaomba, mimi nikawaambia kama Mungu alivyomlisha Elia Na nyinyi atawalisha hivyo hivyo. Semeni amen. Wakasema amen, wakaondoka. Wanavuka ule uwanja wa Tanganyika Packers, wanatembea, wakamwona kunguru amebeba mkate kabisa live, akawadondoshea mkate. Mkate kabisa, sio kipande cha mkate mmoja, ule mfuko wa silesi zote zile huwa ziko 8. Wakaanza kujiuliza, mbona silesi zote 8, mbona nzito kunguru kuzibeba hewani? Amebeba sasa. Akadondosha. Wakaanza kuangalia, huu utakuwa ni mkate au ni mauzauza? Wakaula. Wakakaa pale wakaula. Maneno niliyowaambia, nendeni kama Mungu alivyomlisha Elia atamlisha hivyo hivyo. Maneno niliyowaambia hayakuwa ya kwangu. Maneno niliyowaambia Mungu aliongea nao. What comes out of prayer is more powerful than prayer itself. Rafiki yangu mmoja anaitwa Heavenly Man, ni Mchina. Kule China hawaruhusiwi kunena kwa lugha, kama unajua. Ukinena kwa lugha unaenda jela. China. China ukienda kanisani ni tu kuimba tu nyimbo, Yesu kwetu ni rafiki, hakuna kunena. Ukinena jela. Sasa jamaa mmoja akanena, akakamatwa, akaambiwa tutajie wenzako wanaonena mle ndani. Akasema mimi sitaji. Akaenda kufungwa jela. Jela mle akafungwa. Jela ya China ni jela kweli kweli. Akafunga na kuomba, hakula chakula kabisa kabisa, anaomba siku 40. Akasikia sauti anaambiwa simama, ondoka jela. Anasema simefungwa? Anasema ondoka. Akaondoka, anapita kwenye ukuta kama hapa. Ukuta unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu. Yaani ukuta unaenda tu, unaenda tu mpaka akatokezea barabarani na walinzi wapo. Akafika pale barabarani akasimama, ikaja taxi. Akamwambia mtu ingia. Akaingia, akaendeshwa mpaka akavushwa mpaka kuja Hong Kong. Sasa hivi yupo hai, yuko Switzerland. Nakwambia hicho cha kweli kabisa. Shida ni ile kuzoea. Tumekuwa kwenye maombi, lakini umepata nini kwenye maombi leo? Ukiwa kwenye maombi ukapata mstari au mhubiri akiwa anahubiri ukasikia kitu fulani kimekugusa, ndio Mungu kasema, ndiye anasemaga hivyo. Shida mtu anasema kwamba leo nimeguswa sana. Umeguswa nini aliposema hiki? Kipande hicho kama ulivyoguswa, amua sasa kukitumia. Kuna mambo mengine nashindwa kukwambia. Nashindwa kukwambia. Lakini akanipa hati. Baadaye akaanza kutafuta, akaja kuniuliza, hivi hebu niambie kama wanangu waliiba hati wakakuletea wewe. Nikamwambia niko nayo. Ulinipa wewe. Mimi? Niko nayo. Mpaka leo sasa hivi niko nayo. Mpaka sasa hivi niko nayo. Niko nayo. Mpaka sasa hivi ipo. Niko nayo. Nimetoka kwenye maombi, kaichukue. Mzee, nimekuja kuchukua ile hati. Haniulizi neno, akaingia ndani. Akanikabidhi. Na mimi nikachukua, simsemeshi neno. Na mimi nikaondoka. Kijana mmoja, jengo hili lilikuwa halipo. Mimi nimelala kanisani, akaja mwizi. Zile speakers hapa madhabahuni kama hizi akaziiba, na mimi nimelala hapa. Nilipoamka nikasema, Mungu, hii ni dharau sijawahi kuona. Mimi nimelala hapa, speaker iko hapa, imeibiwa. Kwanza huyo mwizi angekuwa na uwezo wa kunifanya chochote. Amenisamehe tu akaamua kuchukua speaker.
Nikasema stoki hapa, sitatoka hapa nilipo hapa, sitatoka hapa, nitafia hapa. Nikapiga magoti siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita akaja mwizi. Mwizi aliyeiba ananisemesha mimi. Naomba, akanishika hivi. Nikaamka, akaniambia ule mzigo wa spika upo mwingine unipe. Nasema kabisa. Anakaa tu jirani hapa. Mpaka leo yupo. Akanishika mimi, bwana ule mzigo wa spika niliochukua jana unaweza kunipa mwingine? Ananiambia mimi. Nikamwambia ndio. Hebu twende nikauone ule niliokupa jana unafananaje. Tukaenda na yeye. Tukatembea na yeye mpaka nyumbani kwake. Hapa, hapa, hapa. Tukaenda wote, akanionyesha kwamba ule wa jana ni huu hapa. Nikamwambia turudishe huu kwanza ili nikakuandalie mzigo mkubwa. Akabeba mwenyewe. Unanielewa anachosema? Yani sikutanii, sikudanganyi, akabeba mwenyewe. Akasomba spika 4 akaleta. Nikamwambia nenda, mzigo ukiwa tayari nitakutafuta. Akasema sawa. Yupo sasa hivi. Lakini kuna wakati naomba, kuna kitu kikaniambia omba. Kinachotoka ndani ya maombi ndicho kinacholeta maajabu. Kwa nini watu huomba sana halafu maisha yao bado yako pale pale? Wewe mwenyewe unajua umefunga mara ngapi, umeomba mara ngapi, lakini sasa hatua hazipo. Kusema kweli, hatua zile, yani unayaendea yale ambayo Mungu amekuitia ni kama haipo vile. Ipo, lakini una baraka tu za rohoni. Yani za rohoni, za rohoni, yani rohoni unabubujika. Lakini sasa yale mambo mengine ambayo yanaendana kwamba mpenzi ufanikiwe na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Kwamba roho yako inapokuwa vizuri na Mungu na mambo yako ya kimwili yanakuwa vizuri na Mungu. Roho yako inavyokuwa haiko vizuri na Mungu na mambo yako yanakuwa si vizuri na Mungu. Biblia inasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu atampatanisha na adui zake. Unaelewa eh? Njia za mtu zikimpendeza Mungu, huyo Mungu atakupatanisha na adui zako. Kwa hiyo there are no enemies that will prevail if your ways pleases the Lord Jehovah. Hakuna adui atakayesimama mbele yako kama njia zako zikifanya nini? Zikimpendeza Bwana. Nikuulize kitu. Hivi unafikiri mimi nikikwama huwa naenda kuombewa na nani? Naweza kukuuliza, nikikwama kabisa kitu kimenizuia, naenda kuombewa na nani? Wana wa Israeli walijua njia za Mungu, walijua matendo ya Mungu, lakini Musa alizijua njia za Mungu. Ukizijua njia za Mungu humhitaji mtu, unamhitaji Mungu. You listen to me. Wana wa Israeli walijua bahari inagawanyika. Oh, mana zinashuka jangwani. Oh, kwale wanakuja. Oh, maji machungu yamekuwa matamu. Wow, jiwe limegeuka kuwa maji. Wow, nyoka wa moto. Wow. Lakini Musa anajua afanye fanyeje mpaka jiwe ligeuke liwe maji. Musa anajua afanye fanyeje mpaka pige bahari gawanyike. Musa anajua afanye fanyeje njia za Mungu. Baba mkuu sana na mwema sana na mtakatifu sana na mwenye enzi yote, ninawaacha wanao hawa katika mikono yako madhubuti, mikono ya Yesu Kristo, mikono yenye nguvu. Ninaamuru kuanzia leo uwafundishe njia waipasayo kuiendea, na wao wapate faida, uwaongoze, tajirike, mtu awe tajiri, mtu asafiri, mtu amiliki mali, sio kwa kusema, apate wazo. Mungu akupe wazo.
Litakalokufanya umiliki, akupe wazo litakaloleta biashara, akupe wazo litakaloleta safari, akupe wazo kwa jina la Yesu. Na agiza kuanzia leo, pokea baraka na afya kwa jina la Yesu. Amen.